Akizungumza wakati wa kusaini mkataba huo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe BEATRICE DOMINIC amesema tayari wataalamu wamepitia hatua zote za awali na mkandarasi anataraji kuanza hivi karibuni, huku akiwataka wananchi kujiepusha na maneno ya mitandaoni kuhusu fedha za mradi huo kuwa zimeliwa.
Kiwanda kilishakuwa na maneno, tumeona ni vema pia tukatoa ufafanuzi ni kitu gani kimetufanya leo tukawa hapa, ili sisi tukawe mabalozi wa wengine na kuondoa dhana ambayo imejengeka kwamba kuna fedha zimeliwa. Halmashauri haiwezi kufanya kazi hivyo katika kipindi chao. Naomba niwahakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie fedha ziko salama, na ndio sababu nilimwambia mkandarasi awepo leo, atapata muda wa kuongea, atatoa ahadi mbele ya wadau walioko hapa kwamba anaingia site lini, kwa sababu yeye alikuwa anasema hawezi kuingia site kabla ya kupata ajenda.
Mtaalamu mshauri aliyepewa dhamana ya kusimamia ujenzi wa kiwanda hicho NEO CITY ARCHITECTS LTD FELICIAN MUSHI amewahakikishia uongozi wa halmashauri kuwa wamekwisha mkabidhi kazi hiyo mkandarasi MOHAMMED BUILDERS na ujenzi wa kiwanda hicho unataraji kukamilika mwakani.
Mwongozo wa mwajiri wetu mkurugenzi, tutaendelea na taratibu za kwenda sasa rasmi officially kwenda kumkabidhi site ile na kuweza kujua alipofikia, kwa sababu alishafanya preliminaries, ndio yeye alikuwa ameomba advance, na tunaamini katika fedha ile haijatumika yote na nyingine labda anayo. Kwa hiyo tutaenda officially sasa kwenda kuexecute mradi, maana yake kuendeleza rasmi na kuhakikisha tunajitahidi kukamilisha kwa wakati kwa mujibu wa muda uliopo kwenye mkataba. Na tunaamini pia kwa kuwa fedha hizi halmashauri ilipewa na serikali kuu, kwa hiyo zipo. Mheshimiwa mkurugenzi, naamini fedha kama zipo na contractor wetu ni class 1, ni mbobezi, ana uzoefu wa muda mrefu, kazi hii itaenda vizuri pasipokuwa na mashaka na muda utazingatiwa vizuri.
Musa Mohamedi, mkuu wa idara ya kampuni itakayojenga kiwanda hicho, anasema ataanza ujenzi huo rasmi Nov. 1 mwaka huu.
Namuomba mkurugenzi baada ya kusaini leo kuweko fully kuanza kazi site ni Nov. 1, kwa sababu tulikuwa tumeshawaondoa wafanyakazi na kuna baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vya hatarishi tuliviondoa, wakabaki walinzi tu. Kwa hiyo kuanzia leo tutakuwa tuna mobilize na kazi rasmi itaanza Nov. 1.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe PETRO MAGOTI amemtaka mkandarasi kujenga kiwanda hicho kwa muda uliopangwa ili kuondokana na tatizo la usafirishaji wa zao hilo kimagendo ambayo imekuwa ikisababishia halmashauri ukosefu wa mapato.
Tufanye hiki kiwanda kabla ya mwaka mmoja, mzee wangu sana. Mimi kama umeme, wewe niambie, ni kauli moja tu, meneja TANESCO apeleke pale umeme, jenga masaa 24 kile kiwanda. Nataka msimu wa korosho mwaka ujao tufanye pale kazi. Nimwambie Mheshimiwa Rais kupitia halmashauri kuna kiwanda cha korosho, njoo uzindue. Na mimi nataka nikuhakikishie nyie kampuni, kama mnafanya vizuri, tuna mambo mengi sana miradi sasa hivi. Tuna mpango, Mheshimiwa Mkurugenzi ana mpango mkakati hapa, tuweke pale mall kama una.
Kutoka Kisarawe, mimi ni Ahmad Nandonde.